Yesu, sema amen.
Amen.
Sijaridhika bado, sema tena amen kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Ili nianze kuzungumza, sema amen tena.
Amen.
Jioni ya leo ninao ujumbe. Kama unaandika siku nyingine, Mungu akupa neema, unaweza ukazungumza mbele ya watakatifu. Andika ujumbe tuliopewa, sema usiogope.
Usiogope.
Kama kuna Mwingereza, Biblia ya Kiingereza anasema don't fear. Kama kuna Mnyambo, Biblia ya Kinyambo ingeniambia utakutina.
Amen.
Lakini sijui kama ingelikuwa ni Kichaga ningesemaje, ila neno ambalo Bwana ameweka juu ya somo letu Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa, anasema usiogope. Pole pole, ambia mwenzako usiogope.
Usiogope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu kimeandika Luka Mtakatifu, Injili ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Bwana wakati wewe ukiwa unafuata kwenye Biblia yako. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia anasema usiogope, ndio ujumbe tumepewa. Anasema wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake, kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Kama una Biblia yako hujaiazima neno unafiki, piga mstari hapo.
Amen.
Huo ni mnofu, nitarudi baadaye.
Amen.
Mstari wa pili anasema, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala gizani, wala anasema wala lilofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika nyumba ya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Mstari wa 4 Biblia inasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Mstari wa 5 Biblia inasema, lakini nitawaonya, anasema lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumua mtu ana uwezo wa kumtupa katika Jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Naomba nisikie makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jioni leo na ujumbe unasema usiogope.
Amen.
Saidia kuambia watu wawili jirani yako usiogope. Kwa nini nimechagua ujumbe huu kwa ajili ya jioni ya leo?
Usiogope.
Natambua dhahiri kwamba dunia ya sasa imejaa watu ambao staili yao ya kuishi ni kuwajaza watu uoga. Kwa nini uoga? Hata adui anapohitaji kukupokonya kile cha kwako, jambo la kwanza alilonalo ni kutengeneza habari ya uoga. Kwa nini uoga? Mtu akishajawa uoga huwa anapata shida namna ya kuchukua maamuzi. Usione mtu anasimama kanisani kwenu anapopewa nafasi ya kujitambulisha na shindwa kujitambulisha. Mtu huyu si kwamba anakuwa amerogwa, pepo kubwa ambalo huvamia maisha yake inakuwa ni habari ya kuogopa. Ambia mwenzako usiogope mpendwa.
Usiogope mpendwa.
Kwa nini nimeleta neno usiogope? Bwana amenisemesha jioni ya leo nizungumze na taifa kubwa mahali hapa juu ya kuambia kuacha uoga. Uoga utakutenga na kibali cha Mungu. Uoga utakutenga na majibu yako mpendwa. Uoga utakutenga na mafanikio yako. Wako watu walioshindwa kufikia mipango yao ya maisha. Wako watu walioshindwa kufanya biashara, si kwamba wanamtaji, changamoto kubwa walionayo wamepata uoga. Yawezekana hata uliyekaa naye kilichohangaisha maisha yake ni swala la uoga.
Sema Baba. Sema.
Ambia mwenzako acha uoga.
Acha uoga.
Sikia niseme nao,
Sema Baba.
kuna watu wako mahali hapa, hata akiwa kanisani kwake wakimwambia habari za kumsema Yesu aliye naye, Wakimwambia habari za kutangaza utukufu anaopata nyumbani mwa Bwana. Wakati mwingine anaogopa kudhihirisha Yesu aliye naye kwa sababu ya uoga. Wako wanakwaya kanisani wanaimba ni kweli, lakini akienda mtaani hawezi kumsema Yesu aliye naye. Lakini wacha niseme, mimi na wenzangu ambao wako tayari jioni ya leo, ujumbe ni mmoja tu: hakuna kuogopa tena, hakuna kuogopa tena.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Unapitia changamoto katika ndoa yako, mama, usiogope. Ni binti umekosa uchumba, kila ukichumbiwa uchumba wako unaharibika. Sina ujumbe mwingine jioni ya leo zaidi ya kukwambia usiogope.
Yes. Yes.
Yuko Yesu mwanaume aliyefufua waliokufa.
Ndio. Ehe.
Yuko Yesu mwanaume aliyewafanya watu wakaona. Yupo kamanda wa vita aliyekuweka uwe mzigo jioni ya leo. Wacha nikwambie mpendwa, yawezekana vita yako ni kubwa, ndoa imekunyoosha huoni mbele tena.
Sema baba. Ehe.
Ayayayayaya, umetafuta majibu kwa wanadamu hujapata.
Sema baba, sema. Ndio.
Umekwenda kwa watumishi waombaji, baadhi wamekwambia huwezi kupona tena. Hayo ni majibu ya binadamu.
Amen.
Yuko Yesu hajasema juu yako. Ndio maana jioni ya leo ameniambia, ambia watu wa Chonyonyo, ambia watu wa Ruralo, ambia watu wa Terima wasiogope tena.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yuko mtetezi wao atakayesaidia taifa hili.
Amen. Amen. Yes, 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 yes.
Halo, sikia, sijaanza.
Amen. Sema.
Ambia mwenzako Daudi yuko mahali hapa.
Daudi yuko mahali hapa.
Haleluya!
Amen.
Sikia,
Ndio.
wako watu wako mahali hapa, hata ukiwatizama umeanza kukonda konda.
Sema baba.
Huyo mama ana presha, huyo mama ana sukari, yawezekana amekonda kwa sababu ya maneno ya watu. Ambia huyo mama usiogope, ogopa mmoja tu anayeweza kufisha roho yako.
Usiogope. Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Unataka nikwambie,
Sema baba.
hata wachawi wanaohangaisha jamii, hata watu wabaya wanaoitesa jamii, silaha yao kubwa wanaotumia ni kuwatisha wenzao.
Sema tupone. Ehe. Ehe. Yes.
Nami wacha nikwambie jioni ya leo, afadhali wewe una bunduki, afadhali wewe una silaha, wala hauna tunguri.
Sema baba. Yes. Yes.
Uliye naye anaitwa Yesu mwanaume.
Amen.
Ukimuweka juu yako anakuwa ni mlinzi wa kutosha.
Amen.
Maana Bwana amesema, Bwana asipoulinda mji wako, wakesha wanapoteza muda.
Amen.
Niko mahali hapa mpendwa, nafundisha habari ya kuacha uoga.
Amen.
Wewe uliye katika jioni ya leo mahali hapa, yawezekana vita yako ni ya maneno.
Amen. Ndio.
Kuna watu Bwana amewabariki mdomo, akiufungua mdomo wake wala huwezi kujitetea tena, kwa sababu ni fundo kupanga maneno.
Sema.
Ukisikia maneno yake hata kuogopesha. Na wacha nikwambie, naongea na wanakwaya, upo kanisani kwenu, kuna watu wanaringa kwa sababu ya sauti zao.
Sema baba. Sema. Eh.
Kwa hiyo ukizungumza jambo kuhusu yeye, anapima sura ili uogope, usimwambie ukweli. Wacha niseme na wewe, usiogope sauti yake, maana Bwana anasema huyu asipoimba hata mawe yataimba.
Sema baba. Sema. Amen. Amen.
Simaanishi kwamba namtukana, nafundisha habari za kuacha uoga.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako acha uoga.
Acha uoga. Amen.
Ya baba baba baba, nasikia raha mahali hapa.
Ndio. Amen.
Yawezekana hata wewe umesikia mengi kuhusu Daudi. Sasa acha kusikia. Leo niko mahali hapa wazi kuzungumza, uone mwenyewe, ulinganishe na uoga uliojazwa nao.
Amen. Yes. Amen.
Wacha niliambie kanisa la Mungu, wako watu wamesikia mengi, wanadhani kwamba Yesu hawezi kutenda.
Sema baba.
Wakiona watu wanatembea wanafikiri uchawi huo. Uliza mwenzako aliyekwambia Yesu hawezi kuponya ni nani?
Aliyekwambia Yesu hawezi kuponya ni nani?
Ambia mwenzako uoga.
Uoga.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nazungumza uoga.
Amen.
Kuna watu wakaenda makanisani, mama wachungaji wakaomba, kwaya zikaomba, watu wakabubujika.
Aha. Aha.
Wanapoanza watu kupona,
Unasikia Freemason. Nani aliyekwambia?
Yes.
Nani aliyekwambia Mungu wetu ni dhaifu kiasi hicho hawezi kuwaponya watu?
Amen.
nani huyo
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie
anayejiita mchawi? Anapokuja kwako usiku, staili ya kwanza anayotumia hawezi kuja kwambia hodi anakuja kama upepo.
Yes. Say. Tayari.
Anachohitaji kutengeneza uoga.
Sema.
Hata wanaojigeuza usiku kuwa bundi, aji kama bundi ili iwe ndege, anahitaji atishe watu, akitua kama bundi waogope.
Aha. Yes.
Ambia mwenzako usiogope tena.
Usiogope tena. Sema.
Yawezekana umekaa na mtu mahali hapo, unapozungumza habari za Yesu anatetemeka.
Ndio. Ehe. Yes.
Ninapozungumza habari za Yesu anachukia.
Ehe. Yes.
Ni kwa sababu naye usiku ameshajifanya ni nyoka.
Eh. Sema baba tupone. Sema. Sema tupone.
Haleluya!
Amen.
Nafundisha habari za kuacha uoga.
Yes.
Ambia mwenzako usiogope.
Usiogope.
Nakwambia habari za kuacha uoga.
Yes.
Kuna mtu uko mahali hapa, hayo mateso ulionayo ni kwa sababu ya uoga.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Yoshua, andika na usome pia. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Kama ni Mwingereza Joshua, kama ni Mswahili Yoshua. Sura ya kwanza mstari wa 9. Aliyeokoka nisomee kwa jina la Yesu mstari huu mmoja tu. Yoshua sura ya kwanza 9 anasemaje? Hamna mwenye Biblia iliyookoka?
Yoshua 1:9 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Je, si mimi niliyekuamuru?
Je, si mimi?
Anasema, sikiliza.
Amen.
Anasema, je, am I not the one who I command you?
Ndio.
Je, sio mimi niliyekuamuru?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari na moyo wenye kuhimili vishindo.
Usiogope.
Basi, basi, basi.
Amen.
Chukua mikono yenu miwili hivi hivi.
Amen.
Hesabu mpaka 3, piga moja.
1, 2, 3. Yoshua amesema, je, sio mimi niliyekuamuru uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa?
Yes.
Ameweka koma, anasema usiogope.
Halo.
Amen.
Nazungumza uoga.
Amen.
Uliza mwenzako, kwa nini unaogopa?
Kwa nini unaogopa?
Sasa sikiliza. Hakuna watu wameishiwa sera duniani kama watu wanaomwacha Yesu wakaenda kwa waganga wa kienyeji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu aliye hai ana akili timamu,
Yes.
Amemkimbia Yesu mzuri wa
kanisani kwake, anaenda kwa mganga wa kienyeji, muombe sana.
Uh-huh. Yes. Amen.
Moja kati ya sababu inawafanya watu waende kwa waganga, wana mioyo imekaa kama nyanya, tena nyanya iliyoiva ikazidiwa na pumzi. Mioyo yao haiwezi kuvumilia. Wanaposhindwa kuvumilia, wanajaza uoga.
Amen.
Anasema, je, sio mimi niliyekuamuru uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa?
Yes.
Anasema usiogope.
Yeah.
Wacha nikwambie, uoga huwa unampata mtu moyo ukishindwa kuwa na ushujaa.
Amen. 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 Amen.
Nazungumza uoga.
Amen.
Anayekwambia Daudi anazungumza nini? Mwambie anazungumza kuhusu uoga.
Amen.
Kinyambo ukutina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza, usiangalie barabarani, angalia huku.
Amen.
Na nimeshakupata, sijui nitakupata lini tena.
Wacha niseme na wewe, kuna mabinti wako mahali hapa, wacha niseme na ninyi, kinachowafanya mwangukie mikononi mwa mwanaume vibaka ni moyo kuogopa.
Sema Baba. Sema. Sema. Yes. Amen. Amen.
Saizi majangili wa kiume wote wanatembea na funguo za gari, yaani sio za kwao. Anahitaji akutishe uogope.
Sema Baba, tupone katika jina la Yesu. Ruka msumari, sema.
Ayayayayayayaya, anaweka funguo ya gari mbele ili watu wakiiona waogope.
Ehe. Ndio.
Wewe binti ulivyolaaniwa kiroho, ukiona ufunguo unaanza kutubu, shindwa.
Kwa jina la Yesu.
Anaweka ufunguo akutishe uone kwamba ana gari.
Amen.
Muulize la nani?
La nani?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bahati nzuri Daudi sikopeshi, ni hapa hapa tunamalizana leo leo.
Amen.
Nikikuona siku nyingine sawa, nisipokuona siku nyingine sawa.
Sema.
Lakini nazungumza mabinti mliookoka, kuanzia leo usitishike na ufunguo, tishika na mwanaume anayemjua Yesu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Aliye na Yesu hawezi kutishia watu.
Amen. Thank you, my Lord. Yes. Amen.
Na wewe kijana unayetembea na funguo nje umeishiwa maarifa.
Amen.
Alafu gari ulionalo kwanza lenyewe ni la tajiri, sio lako.
Amen.
Na basi muulize jirani, una gari gani?
Una gari gani?
Halo.
Amen.
Gari analokuja nalo sio la kwake,
Amen.
Anachokihitaji akutie nini?
Woga.
ili uogope kwamba huyo pesa anazo, anafeki maisha.
Amen.
Alafu binti, usipokuwa na moyo uliokomaa unaingia mkenge, unasema nimepata. Hujapata, umepatikana.
Amen. Sema.
Haleluya, haleluya.
Sema.
Ndio maana ndoa za leo zinapitia shida.
Amen.
Mabinti wanazoea mioyo yao sio hodari, wanatishika.
Amen.
Akiona funguo za bandia anaogopa.
Amen.
Ambia mwenzako usiogope funguo.
Usiogope funguo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uzoefu unaonyesha mabinti, ukiona binti amekaa pembeni mwako, anaanza kumchukia kwa sababu mchumba wake ana ufunguo nje.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uoga.
Ndio.
Sasa nimempata.
Badilika. Ni Yesu asiyebadilika.
Sikia.
Amen.
Sikia. Hapo umekaa na mtu anamjua Yesu kwamba ni zaidi ya vitu vyote. Lakini umekaa na mwenzako akija kulala anaomba, anajifunika damu ya Yesu, alafu anatandika, anafanyaje?
Analala.
Sasa usiku popo ana tabia ya kuogopa mwanga usiku. Na bahati nzuri mloko mahali hapa wengi mmebarikiwa, mna taa za umeme, aidha za sola au umeme huu.
Amen.
Ukiwasha ndani nje si ni giza?
Yes.
Popo anakosea njia, anapiga nini? Bati. Nakwambia uliyekaa naye huyo anaamka anaanza kukemea. Anakemea mpaka nini? Popo. Kwa jina la Yesu. Yaani toka kweli kweli popo.
Uoga.
Amen. Sema.
Uoga.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ameenda kanisani.
Ndio.
Ungeniacha nikazurura vizuri. Niache mimi nipumue kidogo. Niache nipumue.
Yaani mtu yupo kanisani, baba yake anaomba mpaka amejitaabisha.
Yes. Yes.
Waombaji wamefunga kwa ajili yake.
Ndio.
Anapokosa majibu siku ya kwanza, siku ya pili anahamia kwingine. Anaona nyumbani kwao haona msaada, ataupata msaada sehemu nyingine.
Yes.
Ni uoga tu.
Amen.
Uoga.
Sema tupone Baba.
Na wengine mchana tunaomba kanisani, usiku ni waganga.
Yes. Amen. Amen.
Lakini namwambia Yesu aliye naye hatoshi, anajawa uoga, anamwacha Yesu, anaenda kwa waganga, anaacha dhahabu, anakimbilia tofali.
Amen. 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 Yes.
Ambia mwenzako ushamba,
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
uoga.
Amen.
Nazungumza dhambi ya uoga. Ambia mwenzako acha uoga.
Amen. Acha uoga.
Kuna mwingine yuko mahali hapa atasema, wewe unisikilize, sikutukani, nakwambia ukivimba upasuke kenke.
Sema.
Injili nimeiombea wengine baba makanisani, malaya wa kiroho,
Sema. Mm. Amen. Sema.
Haleluya.
Amen.
Sikia, hakisali kwa Pendo Jumapili, Pendo akawa amechelewa kidogo tu kutoa sadaka, kesho ni kwa Devi.
Mm-hmm.
na akifika
Uh-huh.
Usifikie anaanza kumtukuza Yesu, anaanza huyu Pendo takataka, huyu Devi mshenzi.
Amen. Sema Baba.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
uoga,
Yes.
uoga.
True.
Huyu Yesu uliye naye anatosha mpaka chenji na baki.
Amen.
Kinachokufanya utangatange kwenye makanisa ya kiroho ni uoga wako.
Amen. Amen. Amen.
Kinachokufanya uchonganishe watumishi wa Mungu ni uoga wako, ni uoga wako.
Amen. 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 Sema Baba tupone. Ndio.
Usiseme tena baba yako ana nguvu kiroho, anazo mpaka chenji na baki.
Amen. Amen.
Kinachokufanya uhangaike ni uoga wako.
Yes. Sema Baba tupone katika jina la Yesu.
Uoga,
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
uoga.
Yes.
Kwa umri wangu huu nimeshuhudia vitu vikubwa sana.
Sema.
Nisikilize, namalizia.
Amen.
Kwa umri wangu huu katika Injili nimeshuhudia vitu vingi vya maajabu.
Amen.
Watu ni waoga, wakijawa uoga wanashindwa kumwinua Mungu aliyepo katika madhabahu yao.
Amen.
Matokeo yake hata ile upako ambao Bwana amekusudia kuachilia anakosa upate wapi. Biblia inasema uliko moyo wako ndiko na hazina yako iliko.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana anaposhusha hazina yako anakukuta uko wapi? Uoga wako umekufanya watangatanga. Leo ni mweusi, kesho mweupe. Uoga.
Amen.
Anasema anahubiri nini? Amekosa cha kuhubiri, nimepata hicho hicho.
Amen.
Kingine ukisubirie kesho kanisani.
Amen.
Mimi nilicho nacho ni hiki, nazuia uoga.
Amen. Amen.
Uliye mahali hapa, uliyeteseka na ndoa, dhambi yako kubwa ni uoga.
Amen.
Kuna mtu yuko mahali hapa,
Mm.
mke wake au mume wake akitoka safari, spidi ya kwanza akimbilia kwenye kwapa kusikia ananukia nini.
Uh-huh.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani mpaka saizi ana mafua kwa sababu anusa kwapa za mke wake, mme wake, asikie umo ananukia nini. Uoga unamfanya asiamini aliye naye kama ni wa kwake.
Amen. Amen. Amen.
Uoga.
Yes.
Ambia mwenzako uoga uzaa wivu.
Uoga uzaa wivu.
Uliza kama umemwona mtu ana mke. Wali ambao mjaolewa ujumbe wenu baadaye.
Amen.
Mlioolewa na mliooana, muulize mwenzako jirani, unamwamini wa kwako?
Unamwamini wa kwako.
Amesema mchamunukiliza. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Nazungumza uoga.
Amen.
Ambia wawili watatu, Daudi anazungumza uoga.
Amen. Amen.
Amenukia perfume ya nani? Sasa bahati nzuri waliookoka na perfume.
Amen.
Usije ukaomba kunusa jasho la mtu ambaye hajaokoka.
Na jasho limelewa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya uoga ni mbaya.
Amen.
Leo tumeanzia Chonyonyo, tumepiga injili. Kesho tunamaliza mfuniko pia. Tutahamia siku nyingine Karusaja, kwa Pendo labda au kwa Efraimu.
Amen.
Injili ni moja tu, kutafuta aliye ambaye hajaokoka okoke.
Amen.
Lakini sema
Ehe.
kuna siku mtashangaa. Watu wametumia nguvu hivi, wameimba wanakwaya, injili imehubiriwa hivi, anamaliza mtumishi anasema kama kuna mtu ana shida asimame tumpeleke mbele za Bwana. Unakaa na mtu hapo anakojoa kitandani ana miaka 50, hauwezi kuja kuombewa kwa sababu ya uoga.
Ehe. Amen. Amen. Amen.
Wewe sikia, ukiona aliyenuna anakojoa kitandani, huyu hataki kuombewa.
Amen. Amen.
Kuna mtu nisikilize, yaani tumeona kuzungumza kwa sauti haiwezekani, tumeomba na michango, tumeweka na spika, ambaye ana mateso aje afanyeje?
Amen. Amen. Amen.
Aombewe. Uoga.
Hawezi kusogea mbele, yuko radhi ikifika usiku alale chooni, ameshikilia mlango kwa sababu ni masharti ya mganga.
Amen. Yes. Ndio.
Wahubiri wanahubiri mpaka wanachoka, hawezi kuombewa. Muoga.
Amen.
Ambia mwenzako acha uoga.
Acha uoga.
Haleluya!
Amen.
Hebu punga mkono kama umeokoka pale.
Amen. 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 Amen.
Nimegundua kitu pole pole, nilegezee. Kumbe kuna watu hata hawajaokoka.
Amen.
Hebu nianze na hili. Kama kuna mtu huko mahali hapa aliwahi kutamani kuokoka na hajawahi kuokoka, ambaye sio muoga au wa kwanza kufika uwanjani leo, tumuongoze sala ya toba huko.
Amen. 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 Amen.
Muulize jirani, umeokoka?
Umeokoka?
Atakwambia ameanza kuhubiri, ninahubiri kuokoka. Na kinachokufanya yaani usijitoe mwanga ni uoga.
Amen.
Yaani sikulazimishi, lakini nakwambia.
Ziko faida za kuokoka.
Amen.
Kinachokufanya usipate faida hizo ni uoga wako.
Amen.
Aliyeokoka halogwi tena, aliyeokoka haendi kwa waganga tena, aliyeokoka hateseki tena, aliyeokoka hawezi kuteseka na wachawi, maana na Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Sema Baba tupo.
Sasa hiyo ya uoga wa kuongoza sala ya toba, wacha nisikuongoze, nikuache hivyo hivyo.
Amen.
Labda siku haijafika, maana mhubiri sura toba anasema kila jambo na wakati Inawezekana wakati wewe kukiri kwamba Yesu ni Bwana bado.
Wake. Amen.
Hicho kipengele kiache kwanza.
Amen.
Ambia mwenzako amekiacha.
Amekiacha.
Ukisikia moyo wake upo ushaanza kuchomoka. Moyo.
Umechomoka.
Unaanza kuja. Naita mara ya mwisho. Kama kuna mtu yuko mahali hapa anatamani kuongozwa sala ya toba aje.
Amen. Amen.
Msaidie.
Amen.
Usimlazimishe mtu. Babatiza yakirize.
Amen. Amen.
Hivi hapa kuna walokole wako mahali hapa kweli?
Amen. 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 Amen.
Walokole mko mahali hapa kweli?
Amen. Amen. Amen.
Kweli kabisa kweli.
Amen.
Haya makofi ni ya Yesu kweli kabisa.
Amen. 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 Amen.
Basi naruhusu mara nyingine ya pili, kama kuna mtu hebu DJ wasindikize polepole, kama una beat ya ku worship polepole tu, tuendelea kuabudu kidogo, wasogee mbele. Maana moja kati ya faida ya mkutano kama huu ni watu angalau roho moja tu imfuate Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Naomba Slow beat kama ipo kwa. Hebu chukua mkono wako wa kuume uweka kwenye kifua chako. Wakati huo umeweka mkono huo, nami namuomba Mungu wa mbinguni akusaidie. Ukihisi katika kifua chako unamhitaji Yesu, njoo mbele. Njoo ukatengeneze na Bwana. Hata mimi nazungumza na wewe, sijui kesho utakuwa wapi, lakini ninachojua yuko mwanaume unahitaji kuokoka, njoo mbele. Au ni wewe kuokoka ukaanguka, niambie, njoo mbele. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ni wewe,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ni wewe,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, naomba nikumbuke,
Yes. Nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, naomba.
Asante, asante.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa ujasiri huo.
Amen.
Nina imani hapa tulipo kuna watumishi wa Mungu wa sehemu mbalimbali.
Amen.
Mahali hapa tunamhubiri Yesu yule yule ambaye ni yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Sijui wewe umetokea sehemu gani, lakini huko uliko, ili mradi kuna kanisa la Mungu.
Amen. Amen.
Mungu atakapokuongoza ukaabudu mahali pale.
Amen.
Unasema ajui kuhubiri, angesema watu waje kanisani. Mimi mahali hapa sihubiri mahali, kuna hubiri Yesu.
Amen.
Funika macho yako uje mbele. Tatangulia mimi kuzungumza, alafu utanifuata mimi. Funika macho yako, usiogope. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sababu unanipenda. Mimi fulani bin fulani ninakuja mbele zako leo, ninakuomba ukanisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa mawazo, maneno na hata matendo.
Nilizofanya kwa mawazo, maneno na matendo.
E Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Ee Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike tena.
Sema namkataa shetani na dhambi zake zote, najitoa kuwa wako, nikutumikie Bwana Yesu hadi mwisho wa uhai wangu.
Namkataa shetani na dhambi zako zote, nikutoa kwa nikutumikie Bwana Yesu
Ninakuomba Bwana Yesu, uyafute majina yangu kokote alikoandikwa,
nakuomba Bwana Yesu, uyafute majina yangu wote walioandikwa,
uyaandike majina yangu kwenye kitabu cha kumbukumbu ya uzima wa milele, katika jina la Yesu,
waandikwa majina yangu kwenye kitabu katika jina la Yesu.
amen. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yao. Sasa ninaomba watumishi wa Mungu mwelekeze mikono juu yao na mliookoka tutamke sala kwa ajili yao na Mungu akaweke vitu kwa ajili yao. Mnajua wokovu ni vita. Weka mikono yao tuwatamkie chochote kitu kwa ajili ya baraka. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, asante kwa sababu umechagua watoto wako hawa. Wewe Bwana unaangalia vile tunamaliza, wala uangalie tunaanza vipi. Na kuomba e Bwana ukaweke roho ya utumishi kwa ajili yao. E Bwana Yesu, Mungu
Baraka, wewe ni Mungu wa uzima, umetembea nami katika somo lako, somo la kuondosha uoga. Watoto wako Bwana Yesu hawa wamenyoosha mikono yao, wanahitaji Bwana Yesu ukawasaidie wewe. Nakataa roho za mapoza juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Nakataa roho za kuanguka juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa roho za malipizi juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu wa uzima, Yesu wa baraka, wasaidie watoto wako, ukawape mwisho mwema, maana Bwana umesema katika maandiko yako kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Bwana watoto wako hawa Jehova ukawape mwisho mwema katika jina la Yesu lipitalo majina yote, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Mzee wa kanisa, utasogea baadaye pembeni na hao watu wao ujue ni wa wapi.
Amen.
Kibidi upate mawasiliano yao. Unaweza hata kuwa unawatia moyo pole pole. Mungu akubariki sana kwa hatua hiyo.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Tunaongozana na mzee wa kanisa, piga makofi.
Amen.
Nimekubali
Nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi.
mimi baba na mama.
Wakiniacha,
Sasa kuimba baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha,
sitarudi, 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 sitarudi.
mimi. Mwisho, chukua, tamka nikusikie kwa kishindo. Haleluya!
Amen.
Hapo kumbe kuna walokole nimewasikia mahali. Hebu mpigie Yesu makofi nisikie tena kwa ajili yake. Hakuna raha ya aliyeokoka kumwona mtu akimwacha shetani akamrudia Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Potelea pote, watumishi wa Mungu, hata gharama mlizotumia zisiporudi, ili mradi gharama zenu zimehubiri mtu akaokoka.
Amen. Amen.
Mungu awakumbuke.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wanakwaya, hizo gharama mlizolipa kutoka huko kwenu na vumbi kufika mahali hapa, hata zisiporudi, lakini mtu mmoja ameokoka.
Ndio. Amen. Amen.
Hebu yuko pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, kesho kuna muda mzuri kanisani kwako.
Sema Baba. Amen.
Usichelewe kuwahi ibada, kusikiliza neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mimi nimebakiza sehemu moja tu, sitaendelea kwa sababu ya muda.
Amen.
Nataka niombee watu
Amen.
wenye simu mrekodi vizuri, ili mpate taarifa nzuri ya kupeleka mtaani.
Amen. Amen.
Mshuhudie vile watu wanatembea, walikuwa hawatembei.
Amen. Amen.
Mshuhudie vile alikuwa ameteseka akifunguliwa.
Mm.
Hivi hakuna aliye ukampigia Yesu makofi waziwazi ule.
Amen. Amen. Amen.
Nahitaji mwenye simu arekodi vizuri, apeleke ushahidi kwamba nilimuona Yesu. Tena wewe nikae mbali kabisa, nasogea huku kabisa.
Amen.
Alikuwa na nyoka akifanya hivi, wale nyoka wanafanya, hakuna nyoka. Ambia mwenzako ni Yesu tu.
Ni Yesu tu.
Kule nyuma sema ni Yesu tu.
Ni Yesu tu.
Upande Sema ni Yesu tu.
Yes tu.
Ni nani mtenda miujiza?
Yes.
Ni nani anayeponya watu?
Yes.
Niye mloko uwanjani, sogea hivi, sogeeni hivi, nikubalie.
Amen.
Naomba nitakapokuwa naombea watu, wale viongozi tu mtanisaidia kuwahudumia watu. Kwa nini nafanya hivi?
Amen.
Ni kwa sababu sio kila anayehudumia ni mhudumu.
Mm.
Unaweza kushangaa mtu anakuhudumia anashika mfukoni kuangalia umekujaje. Alafu baada ya wewe kuondoka anauliza, hiyo siku iliendaje? Sina majibu.
Amen.
Sasa naomba wakuhudumie nao wafahamu, ili ikipotea hela niwajibike.
Mm. Amen.
Hii injili ya mambo mengi, watumishi wa Mungu. Nimewahi kwenda sehemu mtu anajifanya anahudumia, alafu anasema ah, jamani pole pole kwa jina la Yesu. Unaona mambo hayo? Anatoa kushoto, anapeleka Korinto. Baada ya mtu kupona akikagua simu. Viongozi mko wapi wa kanisa ambao mnahudumu? Msogeni waone.
Amen. Amen.
Naanza na viongozi ndio wa kwanza pale. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kabla wananiandalia vitu ya kuabudu, kama umekaa na mtu ameshaambiwa hawezi kuzaa tena, ameshaambiwa hawezi kupona tena, ameshaambiwa yaani anasikia shida ya namna yoyote inayohitaji usaidizi wa Yesu, aje hapa mbele hapa. Akifika mbele angalie huku tulipo sisi.
Amen.
DJ, naomba polepole biti ya kuabudu, wakati wanaohitaji huduma ya maombezi wakiwa wanasogea mbele. Wengine tutasimama sasa kumheshimu Mungu.
Amen.
Kama kuna mtu anahitaji maombezi aje mbele, kuanzia hii nyasi inapoishia aje asimame mahali hapa. Mwenye kansa, mwenye uvimbe, mwenye presha, ni saa ya kufuta kesi. Ambia mwenzako kufuta kesi. Ambia mwenzako kufuta kesi. Wale ambao mna kesi mahakamani zimeshawaendesha haziponi. Kila ukienda wanakuwekea wanasheria na kusingizia, unakosa msaada. Njoo mbele tukamalize kesi. Kuja usiogope. Nimezungumza mwanzo kwamba dhambi ya uoga ni mbaya.
Amen.
Kuja upange mstari hivi, unaangalia mbele. Una kansa, una uvimbe, vitu vinatembea mwilini, una degedege, umeshaambiwa huwezi kupona tena.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Usiogope, njoo tufanye maombi mbele za Bwana.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Roho, unastahili kuabudiwa, unastahili ima, unastahili, unastahili
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili, unastahili. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili. Wanakuwa naomba mnisaidie kuitikia. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu,
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu,
wewe ni Baba yatima, wewe ni Baba yetu,
wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
wewe ni Baba, sisi ni yatima, wewe ni Baba yetu,
Asante. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu,
wewe ni Baba, sisi ni yatima, wewe ni Baba yetu.
wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Asante Mungu wetu, hakika wewe ni Bwana.
Sasa vyombo kamata kidogo. Amen. Yeyote aliye mahali hapa mwenye shida yoyote, tunakwenda kuimaliza sasa hivi. Huyu Yesu hajawahi kuwaacha watoto wake wateseke.
Nina hatua mbili tu ninazokuomba ukazifuate, itakaa sawa sawa. Na mnao rekodi, mrekodi vizuri, mpeleke ushahidi mzuri. Msije kunisingizia mseme Yesu alitenda, sio Daudi, Yesu. Hapo uliposimama bila uoga, funika macho yako. Kufunika macho hakuna ishara yoyote ya majibu, bali tu ni ile kutii kwamba Yesu yupo. Basi baada ya kufunika macho, usikodoe, wewe funika macho tu. Nahitaji nifute kesi. Nahitaji hao waganga waliokunyanyasa wao wakanyanyasike. Maana Bwana amezungumza dhahiri kwamba yako majibu kwa wote wanaomlilia yeye. Bwana atarejesha mume wako. Bwana atarejesha kazi yako.
Bwana atarejesha uzima wako. Bwana atarejesha uponyaji wako.
Sasa funika macho yako, weka mkono wa kulia kifuani mwako. Mkono wa kulia weka kifuani mwako. Ukiwa umefunika macho namna hiyo, nitatangulia mimi kusema, wewe unifuate mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninahitaji msaada wako. E Bwana, kagua mwili wangu, kama kuna wachawi, waganga, wachonganishi, wapiga ramli, mizimu
iliyotesa maisha yangu, kuanzia leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema mapembe yaliyotesa mwili wangu ninayakataa kwa jina la Yesu. Sema magonjwa yaliyotesa, tamka usiogope, magonjwa yaliyotesa mwili wangu ninayafuta kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema ewe kansa, ewe pembe, roho za operesheni, uvimbe, sema toka kwa jina la Yesu. Sema sukari unayetesa mwili wangu ninakufuta kwa jina la Yesu. Sema wewe Yesu umesema katika maandiko yako, kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 14, ukiniomba lolote kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Leo Yesu nakuja mbele zako, sina msaada mwingine, naomba unisaidie. Sina msaada mwingine, naomba uniokoe, niponye, niponye, sema niponye. Kuna nguvu inapita, niponye. Haya, katika jina la Yesu aliye hai, kila uchawi juu yako ni moto, kila uchawi juu yako ni moto, vitu vinavyotembea juu yako ni moto, mapembe juu yako ni moto, kwa jina la Yesu aliye hai, nanyamazisha kimya kila mapembe yaliyovunja hiyo amri ya ndoa yako, kila waganga wa kienyeji waliotabisha mwili wako, katika jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kusikia vitu vinatembea, kuna watu wanasikia moto unawaka, usiogope wewe, endelea kufumba macho tu. Huyu Yesu ni mwaminifu. Naongea na mama mmoja aliye mahali hapa aliyeteseka na mateso ya tumbo. Yesu ameniambia jioni ya leo, amekumbuka tumbo lako, amekumbuka teso lako. Kuna nguvu inapita katika jina la Yesu. Ya masaka ya nakaramaida zirabaria, kila uchawi juu yako ni moto, kila mapembe juu yako ni moto, katika jina la Yesu aliye hai. Mapembe toka, mapembe toka. Kila aliyetegwa dawa za kipepo wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka kwa jina la Yesu. Naomba hiyo miguu ikapate uzima, hiyo miguu ikapate uzima, hiyo tumbo la mama yoteseka, hiyo kansa uliokwambia, hiyo operation nakwambia, yabasaka ya narabo, yamasaka ya narabo, Yesu wa uzima nisaidie, wasaidie watoto wako. Nafuta hiyo kesi, nafuta hiyo kesi, hiyo kesi ya ndoa, hiyo kesi ya ndoa. Moto, moto, haya, haya, na hesabu mpaka tatu. Kila aliyeteseka tumboni, ilo tumbo linapunguka. Aliyeteseka hiyo miguu, kwa jina la Yesu. Moja, kwa jina la Yesu. Mbili, kwa jina la Yesu. Walimu tayari, operesheni inaendelea. Nafuta hiyo kesi juu yako, hiyo kesi ya operesheni naifuta. Hayo madeni sugu nayafuta, hayo machuma ulete nayafuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ukapite, moto ukapite. Nafuta hiyo degedege, nang'oa hiyo kansa, nang'oa huo utasa. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Enyi mizimu, you got no power, lose your power. Poteza uchawi wako, poteza madawa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Mungu ni yule yule. Yesu njoo, Yesu njoo, msaidie mama huyo, msaidie mama huyo. Sakarabarabara, sakarabarabara, aliyeteseka na mgongo, nafuta kesi hiyo. Aliyeteseka na tumbo, nafuta tumbo hilo. Aliambiwa hawezi kujifungua, na aleta ushuhuda juu yake. Pokea uzima, pokea hiyo mimba iliyoibwa, pokea uzao wako. Naongea na mtu kama hali hapa. Yesu yuko kazini. Nani aliyesema Yesu hawezi kuponya watu? Anza kupokea uzima wako. Ondoka mapembe, ondoka majini, ondoka mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika yapo kazini. Toka, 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 toka. Majini ni moto, mapembe ni moto, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao. Na kwenda kufuta kesi yote mbele yenu ambaye ana kesi, ameibiwa ardhi, ameshitaki, wamemuibia chochote, wewe funika macho. Yeyote kati yenu ambaye anateseka na ndoa, nafuta kesi ya mateso jioni ya leo. Huwezi kuamini. Yesu anafuta kesi yako kiurahisi kabisa, kwa jina la Yesu ipitayo majina yote, kwa jina la Yesu ipitayo majina yote. Yesu napungua, wahudumie watoto wako, wahudumie watoto wako. Baba, msaidie mama huyo aliyeteseka na uzazi, aliyeteseka na tumbo lake. Riamasaka yana karamaida sirabadia, riamasaka yana karamaida sirabadia, ria pa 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 pa. Katika jina la Yesu, kuna sauti zinaondoka masikioni mwako, kuna utasa unaondoka juu yako. Yesu njoo, Yesu njoo, lisaidie kusanyiko lako Baba. Wamechoka utasa, wamechoka utasa, kwa jina la Yesu. Mapembe ondoka, majini ondoka, poteza uchawi, poteza mapembe, kila aliyeibiwa miguu yake, kila aliyetekwa fahamu zake, hayo maroho ya mizimu, mamizimu ya ukoo, hao nyoka wanaotembea, hao nyoka wanaotembea, kwa jina la Yesu nakata kamba za mauti, hizo kamba za mauti juu yako zinaondoka juu yako, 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 zinaondoka juu yako. Moto, moto! Ha! Nani aliyesema huwezi kutembea tena?
Wewe ulioko usifungue macho. Chukua mikono yako, hamishia kichwani mwako. Mikono miwili funika. Nafuta kesi kiurahisi kabisa. Hakuna mama kutoka hapa kufanya operation. Yesu ni wa uzima, ni mwaminifu.
Kama Alifufua waliokufa, ashindweje kukuponya na wewe uliyeko mahali hapa?
Funika mikono ya hicho kichwa chako, funika, funika. Funika na macho yako. Usiigize, nasema funika macho yako.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Wahudumu mkae karibu yao.
Ewe pepo uliyetesa tumbo la mama huyo, ewe pepo uliyeleta damu katika mwili wa binti huyo, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, ninakutoa tumboni mama huyo. Ewe pepo la ulevi, ewe pepo la uzinzi, na hesabu mpaka tatu. Moja, ondoka juu yake. Mbili, ondoka juu yake. Tatu, ondoka juu yake. Toka miguuni mwake, toka tumboni mwake, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba anasema kitabu cha Mathayo sawa sawa na Yohana, walipoliamini jina lake Yesu akawaponya. Nataka niambie kanisa, naondosha utasa juu yako, naondosha roho za kukataliwa juu yako. Ewe mama mwenye vita ya ndoa, ipo nguvu juu yako.
Aha. Aha. Wahudumu mjigawe. Naanza operation. Naanza operation, nasikia upako umeshuka. Niko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yeyote mbele aliyesimama ambaye amewahi kutengenezewa dawa za kichawi, waganga wamechoma madawa kukutesa maisha yako, hiyo mikono ikaanza kuwa moto, hiyo miguu ikaanza kuwa moto, ikaanza kuwa moto sahi.
Ikaanze kwa moto sahi, ikaanze kwa moto sahi, ikaanze kwa moto sahi. Nafuta hiyo kesi, hiyo kesi ya miguu kuuma, hiyo kesi ya miguu kuuma, nafuta hiyo kesi sahi. Hiyo kiu ya pombe ikanyamaze juu yako. Toka, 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 toka. Nafuta kesi kiurahisi. Hiyo miguu inayotumiwa kansa, hiyo miguu ya kukokomaa, hiyo miguu ya kukakamaa, natikisa hiyo miguu, natikisa hiyo miguu, hiyo miguu ikafunguke, hiyo miguu ikafunguke. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hiyo miguu ikawe moto, hiyo miguu ikawe moto.
Hey!
Hey!
Hata kama umeshakula wengine, wewe hutoliwa. Hata kama umewaua ndugu zako wengine, wewe utakufa. Yuko Yesu juu yako.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, moto, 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 toka sai, toka, toka sai, toka, toka sai, toka, toka mapembe juu yake, toka mizimu juu yake, toka uchawi juu yake. Wanaondoka sai, wanaondoka sai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka juu yake, toka juu yake.
Safi kabisa. Shusha mikono yako, usifungue macho. Kinaeleweka, usifungue macho. Na yeyote aliye mahali hapa aliyekaa simama. Nafanya operation inaitwa kamata mwizi. Shetani yeyote mahali hapa mwizi.
Mganga yeyote mahali hapa, mwizi. Aliyeroga watu yeyote kokote duniani, mwizi.
Ulioko kokote,
Simama, wala usiogope.
Simama usiogope. Simama usiogope. Sasa nitafanyaje? Sasa hivi nitaombea watu walioko nje ya barabara, walioko ndani na walioko hapa mbele. Hii ni operation inaitwa kamata mwizi. Aliyeiba chochote cha kwako, Nataka nianze kutamka swali, maneno mazito.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Simama, usiogope. Simama, usiogope. Umekaa popote, ni nje, ni barabarani, kwenye migomba, usiogope.
Chukua mkono wako wa kulia, funika kitovu chako.
Wahudumu mjigao naanza kufanya operation matata hujawahi kuona toka umezaliwa. Kwa mjigao mwanze kusaidia watu.
Popote uliko.
Funika macho, usiogope. Una mume ametekwa na pepo la ulevi. Una vitu havieleweki katika maisha yako. Weka mkono kwenye tumbo lako, mkono wa kulia. Weka tu, usiogope.
Hatua ya pili ni hii, kwa sababu kuna wakati ambapo watu walio wachache huleta mizaa mbele za Bwana, ila wachache wamkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakati ukiwa umefunika macho namna hiyo, umeweka mkono wako tumboni mwako, ufunike macho yako na kuruhusu ufanye tendo la imani, sio mazingaombwe wala ushirikina. Wewe ukiwa umekaa mahali popote, hata kama ni kwenye migomba, panua kinywa chako, sukuma hewa nje, uingize ndani, na hesabu mpaka tatu. Utasukuma hewa nje, utaingiza ndani kama mtu anayepumua. Waliowahi kukulisha vyovyote katika ndoto, umeteseka na kansa, nahitaji ushuhudie mwenyewe ukitapikayo. Waliokulisha wachungaji wa Mungu wataona hilo, watathibitisha kama naigiza, watakusaidia. Na hesabu mpaka tatu, uanze kusukuma hewa nje, halafu uingize ndani pole pole kama mtu anayepumua, wala usiogope. Moja, mbili, hata kama uko barabarani kokote, wewe amini tu, maana Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Wewe usiogope, amini tu. Mbili,
Usiongee chochote. Wengine mnaigiza, usiongee chochote. Nimesema utoe hewa nje, uingize ndani. Kama unapumua kuna shida gani? Kwa jina la Yesu nafunga maombi, afungu mtu. Sukuma hewa nje, ingiza ndani, hilo tu. Sasa wahudumu mjigawe, wingu liko salama kabisa mahali hapa, na barabarani muangalie, na wanyuma muangalie. Nimesharuhusu upako wa Bwana unapita sasa.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaamuru hewa hiyo
Msiigize.
anayosukuma binti huyo, anayosukuma mama huyo, anayosukuma baba huyo, aliyeteswa na kiu ya pombe, aliyeteseka na kiu ya sigara, aliyeteseka na vitu tumboni, hewa ianze kukugeuka, ikugeuke sai. Ikikugeuka, tapika hizo dawa, tapika hayo manyama, tapika hayo mauchawi waliokulisha mpendwa. Hewa anza kuwa nzito, hewa anza kuwa nzito. Kuna operation inapita, inapita juu yako. Tapika hayo madawa waliokutega, tapika hiyo kansa, tapika huo uvimbe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hewa kuwa moto na hesabu mpaka tatu. Vidonda pasuka, kansa yeyuka, anza kuondoka sai, anza kutapika, anza kutapika, anza kutapika. Tapika hayo madawa, tapika hiyo kansa, tapika huo uvimbe, tapika huo uchawi waliotuma juu yako, tapika, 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 tapika. Hewa kuwa nzito, vidonda pasuka, uchawi pasuka, kansa pasuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pata, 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 hilo tumbo likafunguke. Kuna watu wanaanza kufunguka, wanaanza kufunguka, wanaanza kufunguka. Hilo tumbo ni salama, huo mgongo ni salama, hiyo miguu ni salama. Hewa, hewa, pita, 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 tapika hizo nyama, tapika hiyo madawa waliokutega, tapika hiyo kansa. Wahudumu wasaidieni, Yesu yupo kazini, amewatembelea jioni. Chonyonyo imefunguka, Ni moto. Na achilia upako upande huu, na achilia upako upande huu, na achilia upako upande huu. Upako unapita, upako unapita. Natangaza vita, natangaza vita, natangaza vita, vita na majini, vita na wachawi, vita na mapembe. Anga limefunguka, limefunguka. Wasaidieni, tapika hizo nyama, tapika, tapika, tapika madawa hayo, madawa hayo, madawa, moto, moto, ya pa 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 pa, ya pa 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 pa, tapika hizo nyama, tapika madawa. Madawa ni moto, uchawi ni moto. Hata kama ni ilizi imekunyoosha, hiyo ilizi, hiyo ilizi haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Tapika hiyo ilizi, tapika hiyo ilizi. Operation inapita, inapita nyuma, toa hewa, usiogope. Uko nje, toa, usiogope. Na ajili ya upako, na ajili ya upako, na ajili ya upako, na ajili ya upako. Upako unapita, upako unapita, upako unapita, upako unapita. Hali ya hewa ni nzito, huwezi kubaki tena na mgongo unakutesa, huwezi kubaki tena, vitu vinatembea mwilini, sukari inatoka, uchawi unatoka, unaondoka, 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 unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapembe ni moto, uchawi ni moto, mizimu ni moto. Kila mizimu ni batili juu yako, kila mizimu ni batili juu yako. Nani aliyesema huwezi kuolewa? Kama kuna yeyote mahali hapa ameteseka na mgongo, yuko kokote, na hesabu tatu, hata kama uko nyumbani kwako, ili mradi unateseka na mgongo, sukuma hewa nje mara ya kwanza, walio mchigawe, sukuma hewa mara ya pili, sukuma ya tatu. Haya, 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 nafuta kesi ya mgongo, nafuta kesi ya mgongo, nafuta kesi ya mgongo. Huo mgongo, wewe mgongo funguka. Mgongo kazi yake ni kulima, mgongo kazi yake ni kufanya kazi. Toka mgongoni mwake, toka mgongoni mwake, toka mgongoni mwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote mbele yenu aliyeteseka na tumbo, sijui ni vidonda vya tumbo, sijui ni operesheni, namshusha Yesu kama kimbunga juu yako. Hakuna operesheni tena, hakuna vidonda tena. Sukuma nje hewa mara ya kwanza, sukuma hewa nje mara ya pili, sukuma ya tatu. Haya, tumbo, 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 funguka sai, vidonda kauka sai, hiyo vidonda pasuka sai, pasuka tumboni mwake, pasuka tumboni mwake, pasuka tumboni mwake, vidonda anza kukauka. Operesheni futika, futika operesheni. Nimefuta hizo operesheni, nimefuta hizo operesheni, hizo operesheni ni moto. Sukuma hiyo, usiogope, sukuma, sukuma uone mwenyewe. Nafanya operesheni ya matumbo. Walikwambia wewe ni operesheni, huwezi kujifungua, usiogope. Walikwambia una uvimbe, wewe usiogope. Sukuma hewa mara ya kwanza, sukuma.